Yes. Kama kawaida tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid Boy. Karibu sana Sid Boy.
Oh, niambie.
Kama kawaida.
Inakuwa vipi?
Inakuwa poa.
Mm.
Leo tuna kitu kipya kabisa yani.
Mm. Mhm.
Hilo ni kipya lakini ni pigo kwa watu fulani. Ni pigo kwa watu fulani.
Pigo, pigo hilo. Eh, hizo ni njama za kigaidi hizo.
Njama yani mtu anakufanyia nini? Ngombe mtu anakufanyia kufuru.
Kufuru.
Ni pigo takatifu.
Pigo, lakini hizi mimi nadhani ni kidogo tu. Yanga wamepiga sana kwa Simba, wamepiga sana mapigo kama namna ile.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia Simba wanarudisha mapigo, wanarudishia mapigo kwa mbali sana.
Marudisha mapigo lakini kwa mbali, kwa mbali sana. Kwa mbali sana. Unajua Simba walipigwa sana.
Lakini Simba alipigwa pigwa sana. Mapigo.
Unamkumbuka Idi Chuji? Usmani Idi Chuji.
Ile pigo alipigwa nayo.
Pigwa naye, walimchukua toka CDA, wakamleta Msimbazi akang'aa, Yanga wakabeba.
Wakabeba. Lingine pigo lingine.
Umeelewa bwana? Kevin Yondani akaja kuchukua toka Toto African, akaja pale Msimbazi. Haya akang'aa, wakabeba.
Pigo tena wakabeba.
Umeelewa eh? Unakuja kuona kuna pigo tena jingine, golikipa wao kabisa.
Nani?
Juma Kaseja enzi hizo.
Kaseja ni pigo tena.
Walichukua hapo kutoka Moro United, Chelsea ya Bongo ikiitwa enzi hizo. Wakamleta Msimbazi akang'aa, wakabeba.
Wakabeba tena yani.
Umeelewa eh? Kwa Yanga wako vizuri. Wako vizuri kwenye mapigo hayo.
Kwenye mapigo haya.
Hawa kina Kesi hawa sasa hivi unaokuja kuchukua kina Kesi, labda ni Kesi.
Kwa hiyo ndo kesi na ni pigo tena ile.
Pigo, unaona wakabeba.
Wakabeba.
IBRAHIM AJIB akang'aa, wakabeba.
Pigo. Kwa hiyo tuseme hii Simba wamerudisha tu.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nakwambia Yanga wakiamua kubeba mchezaji, wakiamua kufanya kubeba, wakabeba.
Wanabeba.
Kuna mtu mmoja mpaka itoa machozi, unamkumbuka kwa nani?
Nani?
Ismail Denilage ustazi.
Alitoa machozi kabisa.
Alitoa machozi. Unaona eh? Alifanya mipango ya mbuyu Twite.
Yanga bana.
Unaona?
Nasikia
Akamlipia kila kitu.
Alivyotoa da Yanga wakabeba.
Akabeba. Akabeba. Ismail Denilage akatoa machozi.
Kwa hiyo ili haya ni mapigo yani.
Akawa analia ndani ya mwani. Wewe unajua miwani kwa unalia ndani ya miwani, utoe miwani. Toa miwani.
Lazima utoe. Kwa hiyo Yanga wamerudisha, Simba, niseme Simba wamerudisha kidogo sana.
Kidogo sana, kidogo sana.
Lakini kwa msimu huu inawaumiza. Maana msimu huu usajili wa msimu huu una aina yake.
Kwa msimu umeumiza kwa sababu una aina yake ya usajili ambao kiukweli.
Una aina yake ya usajili yani. Una aina yake ya usajili. Kwa hiyo unaweza ukaumia mara mbili kidogo.
Niseme hii kwa Yanga ni pigo.
Ni pigo kwa msimu huu, ni pigo sababu unaweza ukaumia mara mbili ile.
Lakini Yanga wenyewe kama wanajua kama walichokifanya nyuma kuhusu Simba, wasingeumia sana.
Wasingeumia sana.
Ni kidogo sana.
Kwanza ukimchukulia GARDIEL MICHAEL, unaweza kumchukulia ni mchezaji wa kawaida kutokana na mapigo kama Kevin Yondani.
Yaani Kevin Yondani, Idi Chuji.
Ile ni pigo kubwa. Idi Chuji, Kaseja, IBRAHIM AJIB wametoka kesi, wametoka Simba kwenda Yanga moja kwa moja.
Oh, Kaseja, IBRAHIM AJIB, Kesi Ramadhani. Kwenda ya moja kwa moja.
Kwa hiyo ile hata nikachukulia katika mapigo ni la kawaida.
Moja kwa moja.
Japo nani huyu GARDIEL MICHAEL kwa sasa hivi namba tatu ni hatari.
Ni yupo kwenye timu ya taifa first 11.
First 11. Na tusizungumzie tu kwenye timu ya taifa, maana timu ya taifa amunike pale.
Ndio.
Tuzungumzie uwezo tu, tuzungumzie kwenye Yanga yenyewe.
Kwenye Yanga yenyewe, kwenye Yanga yenyewe. Kwenye uwezo wake hapana shaka. Bwana mdogo anatembea.
Hapana shaka. Na huyu ana sifa moja ya ukabaji.
Ndio. Anakaba ni msumbufu.
Huyu ni msumbufu yani.
Ni msumbufu, hakuachia hivi hivi tu.
Yaani anamsumbua forward. Huyu ni msumbufu. Na ukiangalia Simba ameangalia Mohamed Shabalala katika ukabaji, sio mzuri sana.
Unaona? Kabaji. Sio mzuri kwenye kabaji, mzuri kwenye kushambulia na hana usumbufu.
Tuongee ukweli, sio mzuri sana.
Unajua kuna beki ambaye yeye anaweza anakutibulia tu mipango.
Shabalala ni mzuri.
Unataka
Shabalala ni mzuri kwenye kushambulia. Kama timu inashambulia, Shabalala yuko vizuri yani.
kushambulia vizuri sana. Majalo mzuri. Yuko vizuri sana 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 sana.
Sana sana sana. Na Gadiel naye ana mapungufu yake.
Ana pungufu yake kwenye cross.
Cross.
Lakini sasa mimi naona ambacho Simba anaweza kuwapongeza, wanaenda kupata ambapo namba 3 walio bora kabisa kwa Tanzania hii.
Kwa hiyo Wote wawili wapo bora yani. Wote wawili.
Bora zaidi kwa Tanzania hii.
Kwa hiyo pale niseme Simba katika ukiunganisha Mohamed Hussein Shabalala na Kamagi, ukiwaweka pamoja pale hapo unapata namba 3 bora Tanzania.
Wataipushi sana Simba. GARDIEL MICHAEL Kamagi. Ndio bora kabisa. Bora kabisa. Zile saa 7 bwana leo ilitokea sasa ndo usajili wa GARDIEL MICHAEL Kamagi ambaye zilikuwa nyingi South Africa, Kaizer Chiefs, lakini ameshuka pale kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club.
Tetesi zilikuwa nyingi sana. Wengine walikuwa wanasema naenda South Africa huko mara wapi. Lakini tuwapongeze Simba.
Tuwapongeze Simba Sport. Japo sasa imekuja kwenye kuna mambo mengi sana pale Simba sasa hivi.
Hatuelewi tatizo ni nini?
Hasa nini pale?
Mo
Mo Dewji anatoka toki.
Dewji. Mo Dewji niseme Anaweza akatoka, lakini haieleweki.
Anatoka. Haieleweki.
Maana ile misemo yake zile, maana alitoa kauli nani?
Siji mtu tunatoboa mtu tunaosafiria. Ogopa sana watu wabaya.
Kauli tata zile.
Ogopa sana.
Hatuzielewi yani zile hadi leo.
Ogopa sana tena sana.
Na ukiangalia hadi leo hajaongea chochote. Hadi leo Mo hajaongea chochote.
Chochote.
Wewe unaonaje mtu kama Mo? Mo ni mtu mkubwa sana.
Lakini mimi nasemaje? Mo Dewji
Amekosea kuongea vile?
Sio amekosea.
Ndio.
Alikuwa aongee vile, lakini kwa namna fulani kuwaita kabisa waandishi wa habari.
Yeye pale ni bosi.
Yeye ni boss.
Anategemewa kabisa.
Ana mzigo pale.
Ana mzigo.
Uwezo ukaongea kwenye mtandao sasa.
Alafu kwanza ngoja kwanza mimi sijapenda kuongea ongea mafumbo.
unatoa kwenye mtandao
Wewe ongea Wewe unajiamini, wewe ni boss, Ongea moja kwa moja kwamba mimi mtu fulani, mtu fulani, anakwamisha
moja kwa moja. Wewe ni boss. fulani fulani anavuruga mambo haya na haya na haya na haya, tukajua.
Tukajua.
Unaona? Alafu kitu kingine kwenye uwekezaji wa Simba Sport Club.
pale Ndio.
Waweke mambo wazi, mikataba ile ikoje?
Ikoje?
Ili tuone nani anayevuruga.
Ngoja, wamesema wamebadili nini?
Wamebadili mfumo.
Mfumo. Unajua mfumo unaendeshwa sasa hivi kisasa.
Kisasa.
Unajua kisasa unabidi watu muwe wazi sasa. Yaani msiwe vitu vingine mnaficha.
Unajua Mtu kama Mo Dewji kuandika kwenye mtandao pale.
hapana. ndio Ndio.
Unafikiri shabiki aliyoko labda Sumbawanga.
Ndio.
Shabiki aliyoko Mtwara.
Ndio.
Na Ngurukuru wapi huko?
Ndio.
Kule Silali.
Ndio.
Anaelewa nini?
Hawezi akaelewa.
Anasikitika tu. Haelewi chochote kwa sababu hawezi kuchangia chochote.
Hawezi.
Ita conference. Waambie waandishi wa habari, bwana, ndani ya klabu niliyowekeza kuna matatizo haya na haya na haya. Na anayekwamisha ni huyu, ni huyu na huyu.
Kwanza ngoja, haina haja ya kuita kwanza viongozi nini waandishi wa habari. Ita viongozi. Unajua timu kama timu ina viongozi kwanza, ina viongozi.
Ita viongozi.
Unaita viongozi wako kwanza, mnakaa chini.
Lakini wale viongozi
mna discuss kwanza. Mna discuss ile swala.
Unajua Dizo, kama wale viongozi labda mmeitana kwenye vikao vya ndani, mmeshindwana.
Ndio.
Weka mambo haya hadharani kwa sababu Simba ni watu wengi.
Kweli.
Unaona? Simba unapozungumzia Simba na tunazungumzia labda roho za watu, hata dini ya watu. Unajua hizi timu za watu wanaabudu.
Mimi naweza nikasema kwamba inawezekana Mo alishawaita hao viongozi, wakaongea, wakakaa chini wakaongea, akaona nini? Wanashindwana. Ndio maana akaanza kuongea mafumbo mafumbo, lakini mafumbo haya hayasaidii.
Hayasaidii bado.
Hayasaidii popote.
Shabiki wa kawaida hayasaidii, ataamua nini shabiki wa au mwanachama.
Mtu atabaki Mwanachama atabaki tu yani haelewi.
Waite mimi ni labda kutoa ushauri.
Ndio.
Waite zile bodi zao zile.
Ndio.
Waite mkutano wa wanachama, wa discuss ni kitu gani?
Na kama
kusiwepo na vitu fulani fulani vifiche fiche, weka mambo hadharani.
Wengine wanasema mambo yameisha, mambo yameisha, lakini hadi leo unashangaa Mo hajaongea chochote. Hadi leo yani.
Hadi sasa hivi yuko kimya.
Yupo kimya.
Sasa wanasemaje?
Afu shabiki unamwambia nini? Mo kasema nini? Yameisha. Wakati tunaangalia Mo vitu vingi vya Mo sana sana anaitaga waandishi wa habari. Unakumbuka? Mo kila kitu anaitaga nini? Waandishi wa habari. Lakini cheki hiki kitu. Wanasema ameisha, ameisha, lakini kwa nini anajiita waandishi wa habari? Akaongea mwenyewe kwamba, akakiri mwenyewe kwamba kweli tumemaliza.
Na kimya wanasema kina mshindo mkuu.
Kina mshindo mkuu.
Kimya. Kimya anakuja kumaliza kimya kabisa, inakuwa kimya Umeona?
mkuu.
Kwa hiyo mnaona Mo Dewji, bosi mkubwa anaheshimika.
Anaheshimika sana.
Na afanye asiandike vitu kwenye mtandao.
Asiandike vile, Hakupaswa kuandika vile.
Aende tu moja kwa moja. Aende tu moja kwa moja. Bwana, waandishi wa habari waita hapa.
Ndio. Ndio.
Klabu niliyowekeza Simba Sport Club, kuna kiongozi huyu na huyu, tumeshindwana hivi na hivi, naondoka.
Na kama
Nawaachia timu yao.
Na kama ukitaka kumtaja, kaa kimya tu. Wewe kaa kimya, kaa kimya tu.
Kama mtaji. Kwani sasa hivi tunafichana nini?
Kweli kwambie, unajua hata ile mikataba, ile sio mikataba.
Tunafichana nini?
Mikataba ina masharti.
Na masharti.
Kwani sasa hivi wajua vitu vinaenda na mikataba.
Na mikataba.
Kuna masharti ya mkataba, unaangalia huu mkataba unaendaje?
Weka wazi.
Weka wazi.
Weka wazi.
Kama kaenda mtu kaenda nje ya mkataba unaweka wazi.
Umeelewa? Unaweka wazi kinachosumbua ni hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo ngoja na sasa hivi ndio umeona hata leo wameshusha GARDIEL MICHAEL. Lakini watu hawajalipokea kihivyo sana.
Hawajapokea, unaona
Bado mtu anasononeka na tajiri, mwisho wa siku tajiri inakuaje?
Bwana tuambie tu kiukweli.
Ndio.
Yaani tunawaambia uongozi wa Simba na mwenyewe Mo Dewji.
Ndio. Ndio.
Yaani wana Simba wanasubiri kauli yake hadharani, yaani watu waelewe.
Kweli wana Simba sasa wanasubiri kauli yake
hadharani, na kauli ya viongozi hadharani. Huyu kauli kuongea kiongozi, mara niko wapi? Sina msuguano.
Kwambia kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi wajua ile saa 7 sasa hivi haina morale sana. Hata kesho labda mlete Walter Bwalya, hata umlete nani, haitakuwa na morale kama Mo Hajaongea kauli, hajajulikana kauli yake.
Watu wa mashabiki wa Simba Sport Club na afya kabisa ya mpira wa Tanzania inasubiri Mo Dewji atoe kauli moja tu.
Ndio. Moja tu kwamba ataendelea na Simba hayupo, wajue tu.
Yupo au hayupo, ili watu wajue ndicho ilivyo. Unaona bwana?
Ndio.
Bwana sio upo jikoni, labda chakula kimeungulia, unatuambia sio unapita pita tuna vyombo na safisha safisha.
Kwa hiyo Mo
Sema kitu kimeungua au kipo, ili sisi tuendelee na mambo yetu bwana.
ni kweli, ni kweli.
Aweke mambo hadharani bwana.
Aweke tu hadharani ili saa 7 iendelee kuwa nzuri.
Mo Dewji bwana. Nzuri na mashabiki wawe na matumaini na msimu ujao, umeelewa?
Msimu ujao.
Kwa sababu msimu ujao umekaribia, mambo ya Simba Day, mambo ya nini imekaribia.
Maana kwa mfano, ngoja kwa mfano mnaweza mkajaza wachezaji saa 7, mnasajili tu wachezaji nini, afu bosi anaondoka sasa.
Bosi hamna kitu.
Nakuaje yani, eh?
Mambo yasiyo kama upande wa pili tena nini, japo tujai kwa, lakini hii sio hivyo bwana.
Kabakuli. Sio hivyo.
Mo Dewji toka hadharani, hebu sema na waandishi wa habari.
Kama anatoka ongea anatoka.
Ndio?
Na angalia kama mfano wa timu ya Simba sasa hivi. Ule mfumo ambao wameubadilisha sasa hivi.
Ndio.
Hata Mo, unakumbuka Mo waligombania ile nafasi. Ile alopata Mo waligombania.
Ndio.
Kwa hiyo hata Simba ana uwezo yani wa kuweka tena nini?
Mwiso nani ambaye anakuja investor mwingine.
Wakaandaa nani? Investor mwingine. Mtu anakuja anachukua nini?
Anachukua kile kijiti, umeelewa?
Anachukua nafasi ile. Kwa hiyo sio tatizo.
Sio tatizo.
Hata akisema anajiuzuru, kwa hiyo nafasi zipo, watatoa nafasi.
Umeelewa?
Mfumo sasa hivi umebadilika.
Umebadilika. Umeona bwana? Hapa kuna mambo ya kina Kilomoni, kina nani, hawa kama kina Kilomoni umechangia changia sasa.
Ndio. Hao ndio wamechangia changia hayo.
Sasa sije kwa unavutwa vutwa tu, unavutwa vutwa. Nenda hadharani.
Bana leo ilikuwa ya GARDIEL MICHAEL, lakini tumeamua tuingizie nini?
My God, Michael bana.
Hiyo ya Mo. Hiyo ya Mo ndo habari ya jiji sasa hivi.
Tumeingiza habari ya jiji. Unajua Mo anasubiriwa.
Hapo ndo anasubiriwa, ndio maana leo hii ya Gadiel haina uzito mkubwa sana.
Anasubiriwa. Mkubwa, lakini kiukweli Simba
Haina uzito mkubwa. Hata ukimwambia mtu wa Yanga ukimwambia labda tumchukua Gadiel, atakwambia tajiri wenu atatoka.
Tajiri atatoka Mo, mtabaki na vile vile tu, hamna chochote.
Atatoka. Kwa hiyo mtabaki vile vile. Kwa hiyo
Bwana, Simba Sport Club, viongozi wa Simba na Mo Dewji popote anapotusikia aelewe kabisa kwamba wana Simba wana kiu ya kumsikiliza yeye tu kauli yake Mo.
ndio. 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 Aongee kauli yake.
Iwe ya kuwaumiza au ya kuwafurahisha, ila wanaisubiri.
Moja tu.
Ila kauli yake wanaisubiri.
Wajue tu, wajue tu.
Anatoka hatoki.
Au hata
Yaani hiyo kauli wanaisubiri wana Simba ili wajue kwa kujiandaa na msimu ujao. Bwana, tusile sana muda wako, fanya mambo manne tu.
kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Umeona? Hadi muda mwingine tulikuwepo na mimi Side Boy Bakivoko.
Modizo hapa.
Kwa pamoja tunasemaje?
Bye bye.